Dada bye.
Poa.
Mimi naitwa Msela, wewe unaitwa nani?
Naitwa Magi.
Hai dada, wewe mrembo unastahili kuwa na mimi. Vipi, unaonaje?
Poa.
Una simu dada?
Naye.
Hebu namba chap chap.
Oh, angalia kiongozi wa pande huyo.
Okay. Pole.
Tumpishe tu kidogo.
Okay, poa dada yangu, pole.
Ah, brother, mambo?
Safi sana kiongozi, na kweje?
Mambo?
Mambo da.
Poa.
Shwari man, vipi?
Poa sana.
Poa sana.
Yes.
Mko hapa?
Bwana. Tunaongea tu.
Unaongea, mbona unakaa ni kama unauoga?
Na sio uoga, maongezi tu ya kawaida. Story tu hivi, nilikuwa nimepotea njia kidogo na uliza huyu dada nataka nifike hapo town.
Haya sawa, alafu baadaye mje kanisani.
Sawa, pamoja kiongozi.
Haya, msiwe watu ambao
Sawa.
Lakini hii mambo yenu sio sawa sawa.
Sawa sawa, pamoja. Sawa. Sawa. Pamoja dada.
Mbona mumekaa nyinyi kama Mafarisayo, mnayo sheria tena nanyi hamsitendi? Mnaosha vikombe nje, ndani ni vichafu. Mnaona kipanzi kwangu, nanyi mnaboriti. Mbona mumekaa nyinyi kama Mafarisayo, mnayo sheria tena nanyi hamsitendi? Mnaosha vikombe nje, ndani ni vichafu.
Ah, vipi?
Habari.
Safi.
Mambo bana. Vipi, mbona mzinga huyu jamaa?
Hamna. Hii energy hakuna, hapana.
Hii si pombe hii kiongozi, si pombe hii. Hii pombe jamaa, siku hizi unakunywa pombe. Wewe si ulinishauri pale eti niache sijui nini mambo yangu mabaya.
Hakuna hii energy.
Unalewa siku hizi.
Hakuna.
Ah, jamaa kweli siku hizi mnazo sheria na mzitendi bana.
Uko sawa?
Unanichunguza mi, wewe unafanya dhambi.
Hapana.
Jamaa wewe.
Ah, nenda za kwenu bana. Chana nami sawa?
Mnaona kipanzi kwangu, nanyi mnaboriti.
Yesu kafundisha akasema wazi wazi, kama wajua wewe hujawahi tenda dhambi, na uwe wa kwanza kumpiga na mawe. Toeni kwanza boriti ndani ya jicho lako, hapo ndipo kione kibanzi ndani yangu. Yesu kafundisha akasema wazi wazi, kama wajua wewe hujawahi tenda dhambi, na uwe wa kwanza kumpiga na mawe. Toeni kwanza boriti ndani ya jicho lako, hapo ndipo kione kibanzi ndani yangu.
Akatoweka mmoja hadi yule wa mwisho, akabaki mwanamke. Yesu kamsamehe, akakimbia na nje kuangalia vikombe. Hivyo ndivyo tulivyo, ndugu, angalia sana. Akatoweka mmoja hadi yule wa mwisho, akabaki mwanamke. Yesu kamsamehe, akakimbia na nje kuangalia vikombe. Hivyo ndivyo tulivyo, ndugu, angalia sana.
Yesu kafundisha akasema wazi wazi, kama wajua wewe hujawahi tenda dhambi, na uwe wa kwanza kumpiga na mawe. Toeni kwanza boriti ndani ya jicho lako, hapo ndipo kione kibanzi ndani yangu. Yesu kafundisha akasema wazi wazi, kama wajua wewe hujawahi tenda dhambi, na uwe wa kwanza kumpiga na mawe. Toeni kwanza boriti ndani ya jicho lako, hapo ndipo kione kibanzi ndani yangu.
Wazi kwa huzuni mwingi akawaonya ninyi, angalieni sana malaya sijaingia ukabakia wewe. Kanisani miaka mingi Yesu kaeleza akasema wazi wazi, kwa huzuni mwingi akawaonya ninyi, angalieni sana malaya sijaingia ukabakia